Fountain Gate dhidi ya Simba Queens, lakini ilianza wanawake wa viongozi. Kwanza umejisikia furaha aina gani kuona wanawake wa viongozi na wajasiriamali wakipambanua, wakionyesha kama wanaweza kucheza soka?
Yeah. Kwanza nafurahi Temeke hatujawahi kupoa. Huu ni uwanja wa nyumbani kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kukaribisha makundi mbalimbali kufanya michezo mbalimbali ambayo itatoa hamasa na kusaidia kutengeneza miili yetu na afya zetu. Tumefurahi, mfano mzuri umetoka kwa mama zetu ambao ni wake wa viongozi, na wameonyesha kwamba licha ya umri lakini lazima tujitunze. Tukiwaona wale tutasema lazima sasa hivi tujiangalie tunakulaje, mazoezi tunafanyaje, ili tukifika umri kama wao tuweze kuwa na stamina na afya njema kama Mungu aliwajalia wao, tuweze kushiriki kwenye matukio kama haya. Kwa hiyo ni tukio la kihistoria, na nitumie fursa hii kumpongeza sana Mama Anna Mkapa, mwenyekiti wa taasisi ya Equal Opportunities Trust Fund, Equal Opportunities for All Trust Fund, EOTF, ambao kwa kiasi kikubwa ndio wameandaa hili tukio na wameweza kutukutanisha sasa makundi haya yote kwenye sehemu moja na kufurahia na kusherehekea kupitia michezo.
Soka la wanawake, jicho lako linaonaje? Maana yake sasa hivi tumefuzu kombe la dunia.
Kwa kweli, subiri nikwambie ukweli, tumeingia hapa Simba Queens wana jina kubwa. Tulitarajia wangecheza mpira mkubwa, lakini Fountain Gate wamewagaragaza. Kwenye mechi hii tumeona kuna kitu cha kipekee tumekiona kwa Fountain Gate Princess, ambacho mimi napenda kuendelee kuwa kuna ushindani kwenye michezo. Wameonyesha mpira wa hali ya juu, wameonyesha utulivu, wameonyesha coordination nzuri, na nilichofurahi zaidi wameonyesha wana focus kubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze sana makocha, walimu na wawekezaji mbalimbali ambao wanawekeza kwenye timu hizi mbalimbali. Na nafurahi kuona timu nyingi zinazidi kuibuka na wawekezaji mbalimbali wanaanza kuona kweli kwenye michezo sasa tuweze kuwekeza kwenye michezo, hususan michezo kwa watoto wa kike. Na unadhani mlifurahia, yani una enjoy kwamba ni mpira lakini inakuwa ni sehemu pia ya burudani.
Kwenye taasisi hii ya Mama Anna Mkapa, umejipangaje kuhakikisha kwamba unakuwa kipaumbele na yeye pia apate faraja kuona kwamba wapo ambao wanamsupport kuenda maeneo mengine mbali na eneo la mchezo?
Hapana, support kubwa ambayo tunaweza tukatoa, tumefika hapa kuungana naye mama yetu Anna Mkapa kwenye tukio hili la kihistoria, lakini pia wiki ijayo tutaungana naye kwenye viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya kimataifa ya kibiashara Tanzania, ambako yeye anakuwa na banda maalum ambao wajasiriamali mbalimbali, nadhani sema wajasiriamali ambao wamecheza mchezo wa leo watakuwepo siku hiyo wakionyesha bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tutaungana nao, tutaendelea kuhamasisha makundi mbalimbali kuweza kutoa support kwa taasisi hii, lakini pia kupitia Sabasaba tujitokeze wengi, tuende kwenye hilo banda tununue bidhaa, tusitazame tu, maana sisi ni watazamaji wazuri. Tununue ili kuwapa sasa kweli wale waone kweli hizi bidhaa zao zinaenda, zina move, kwa sababu bidhaa nzuri lazima itembee, isibaki tu dukani.
Tuzungumzie soka la wanawake kwa sasa hivi. Tanzania ina mwakilishi kwenye upande wa kombe la dunia kule India mwezi wa 10. Unaliona wapi soka la wanawake kwa hatua ambayo tumepiga mpaka sasa?
Kwa kweli naliona mbali sana, na yani wasichana tunaendelea kudhihirisha umakini wetu. Umakini wetu sisi kuna neno linaitwa silent thunder. Yani tuna vishindo ambavyo huwezi kuvisikia, lakini vishindo vipo. Na wengi hawatazami sana michezo kwa upande wa wanawake, lakini matokeo hayajawakatisha tamaa. Wamepiga mpira mzuri, wamefanya ufanisi mzuri, na hatimaye wameweza kuipa nchi na kumpa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan heshima kuwa timu ya kwanza kwenda kushiriki kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo wanawake tunaweza, yani sio lazima watu watuangalie sana, tuwe na makelele mengi, bila hata makelele, lakini kishindo chetu kinasikika.